Vijana ndio jeshi la Chama cha Mapinduzi. Vijana ndio askari wa kuwalinda viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Vijana ndio tegemeo la serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Sensa ya mwaka 2022 inaonyesha zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania ni vijana. Wewe ni kiongozi wa kata, wewe ni kiongozi wa tawi, ni wajibu wako kutenga muda kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni wajibu wako kusikiliza kero zinazowakumba vijana wenzako kwa nafasi yako. Lakini hata huku kwa wananchi, wa Chadema msikilize, wa CUF msikilize, wa ACT msikilize, kwa sababu wewe ni kijana umetokana na chama kinachounda serikali kwenye nchi hii. Wajibu wetu wa pili ni kushuka kusikiliza changamoto na kero za Watanzania, kero za vijana wenzetu na kero zinazokumba jamii yetu. Sisi moyo. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Zinaingia? Tukifanya hivyo kweli tutakuwa tumeonyesha viongozi wetu kwamba sisi ndiyo asilimia ile 70 ya Watanzania wote. Lakini kuna jambo la kusikitisha sana ambalo vijana wengi tumeanza kuwa sehemu ya jambo hilo. Makundi. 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 Nimerudia mara ngapi? Tatu. Ni aibu, ni fedheha, ni kashfa kwa kijana uliyeiva, uliotokana na Chama cha Mapinduzi, ulioaminiwa kupewa nafasi katika nafasi yako ya wilaya, kata, tawi, kujiingiza katika makundi. Na makundi yako ya namna mbili. Kuna wale ambao watakuwa na kundi katika kipindi cha uchaguzi. Kwa mfano, Naomi ameshakuwa mwenyekiti. Inawezekana kuna baadhi yenu humu hamkuwa mnataka Naomi mwenyekiti, au Manyara ndio mwenyekiti wa mkoa. Inawezekana kuna baadhi yenu hamkupenda Manyara awe mwenyekiti wa mkoa. Na ni sawa, kabla ya uchaguzi ni sawa kuchagua nani unamtaka. Ni kama vile mnakwenda sokoni, wewe na baba na mama na familia, mnakuta samaki. Baba anamtaka samaki huyu na mama anamtaka samaki huyu na mtoto samaki huyu. Samaki yoyote atakayechukuliwa akifika nyumbani akipikwa mboga ni lazima tumle wote. Sio unasusa unasema bwana, kwa vile samaki huyu kamchagua baba, mimi sitakula. Utakuwa ni utovu wa nidhamu kwenye familia na kwenye chama vile vile. Akishachaguliwa mmoja kati yetu, huyo ndiye atakuwa kiongozi wetu kwa muda ambao tumempa nafasi atutumikie. Kuandaa kundi lolote nje ya kiongozi huyu, huo ni usaliti wa Chama cha Mapinduzi. Kuandaa mazingira yote ya kumkwamisha kiongozi ambaye ameshaaminiwa kwenye nafasi yake, hiyo sio sifa ya kiongozi ama kijana aliyeiva kupitia umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuache makundi ambayo yanakwenda kutugawa. Sasa hivi ni wakati wa kuungana, ni wakati wa kushikana.
Mheshimiwa MNEC, kwa nafasi yako ya ujumbe wa Halmashauri Kuu, tuna ombi moja kwako. Sisi vijana, na mimi nazungumza kwa niaba ya vijana wote wa Geita, kundi hili unaloliona ni kundi la vijana wasomi. Wapo vijana ambao wana astashahada, wapo vijana ambao wana shahada, wapo vijana ambao wana shahada ya uzamivu, wapo vijana ambao wana shahada za uzamivu. Lakini sambamba na hilo, kuna vijana ambao wana karama mbalimbali. Watu wanapenda kutumia Wana vipaji mbalimbali. Nikuombe Mheshimiwa MNEC, yapo mengi yamezungumzwa hapa, basi utakapopata nafasi ya kutusemea vijana, utukumbuke vijana wa Geita katika nafasi za utendaji, aidha ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwenye serikali na hata kwenye sekta binafsi. Na kupitia mahusiano wewe ulionayo na viongozi wakubwa, na tunaamini kikao chako wewe unakaa na watu mabosi, utakaposikia wanahitaji hata vijana ambao wanaweza kufanya kazi kwa kutumia nguvu, vijana hawa nguvu wanazo na wako tayari kufanya kazi sehemu yoyote.
Kwa majina naitwa Alfred Conrad, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa vijana CCM Taifa, lakini pia ni mjumbe wa baraza la vijana wilaya na mkoa wa Geita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tulikuwa na mgeni rasmi katika baraza letu ambaye ni Comrade Muhsin Ussi, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Of course ameendesha mafunzo ambayo kimsingi ametujenga sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita, lakini pia ametuasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa twende tukasaidia chama kuchagua viongozi ambao ni wazuri, ambao wanafaa ili tuweze kushinda uchaguzi wa 2025. Kimsingi sisi tumepokea vizuri na tunaenda kuyafanyia kazi maelekezo ambayo ametupatia, na tumemtuma apeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Geita iko salama na Geita iko tayari kwa uchaguzi wa 2025.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni baa kubwa.
Hakuna shaka.